Wa Yanga huyu hapa kwenye siku ya wananchi Yanga Day, huyu hapa na mandazi yake shingoni. Bwana vipi bwana?
Duniani tangu Mungu aumbe dunia, siku ya kwanza ni ya kuzaliwa Yesu, ya pili ni hii ya Yanga Day.
Tuko vizuri.
Hakuna siku ya jana, ilikuwa ni siku ya majambazi kuua watu kuzini, ndo siku ya jana ya Simba Day.
Hayo mandazi shingoni ana maana gani?
Haya sio mandazi, hao wote ni wachezaji wa Simba waliosajiliwa, wote ni mandazi. Hey, hii ndo Yanga, ndugu mwandishi wa habari, unavyoongelea Yanga unaongelea vile vitu vinono. Mwenyezi Mungu, naomba shabiki wote wa Yanga uondolee maradhi wote leo waokote milioni moja moja. Wa Simba wote wapate UTI.
Wanasema jana ulijaza, leo hapa watu wajaza hapa.
Wamejaza kwa ajili ya Mediali kapambana pambana, lakini ndani ya uwanja hamna kitu. Kale kabeki kanaumwa ukimwi, halafu kale kananika namba 9 kanaumwa malaria. Lakini Yanga limguu moja la Chama ni sasa na kikosi chote cha kona.
Ulimwona Debora lakini
Hakuna chochote. Nataka niwaambieni ukweli, washabiki wa Simba tarehe 8 ni bora mwenda mkachukue nyimbo ya Zuhura Shabani taarabu mkasikilize. Tarehe 8 Simba hawezi kuwafurahisha. Unajua Zuhura Shabani kaimba nyimbo gani? Natafuta wapi asa wema na nadiwe na mmea. Wakasikilizani taarabu wa haya wote mnaompenda Simba Kaitaba kule, ni bora mkasikilize nyimbo ya Saida Karoli wafurahishe tarehe 8. Unajua kaimba nini? Nkabaninga kiyanja Saida, nkabaninga kiyanja ulama, kabaninga kiyanja inemperege nebinyobwa Saida.
Tarehe 8 mtawaleta wachezaji uwanjani.
Na kuambia hivi, nilikuwa naomba Yanga waingie wachezaji 7 tu, Simba ingize kikosi chake chote na wabomoa, na ninaweka hadi. Mimi ni Muislamu, ni ustazi. Mwenyezi Mungu anakuambia kidole cha shahada ndo kidole kinaotoa shahada. Ukitaka kufa ukitoa shahada unasamehewa. Sasa tarehe 8 Simba akinifunga, naomba washabiki wa Simba wataponiona wote ubaya ubwela wachukue mkasi, William Koro, Emmanuel Moe, Dada Selina, wachukue mkasi wanikate kidole changu cha shahada, na serikali yetu tukufu hii swala isiingilie tarehe 8, isiingilie tena, isifie kabisa.
Ingilie. Hiyo hadi uliweka ujue sio nzuri ujue.
Narudia tena, nina akili timamu, naitwa Baba Rabiat. Kwa kikosi cha Yanga kilio kizuri, paja moja la Aziz Ki la kushoto ni sawa sana mapaja yote wachezaji wote wa Simba. Mazoezi aliyoyafanya Chama ni hatari. Sasa Simba atakisuru na mimi hiki kidole changu cha shahada, nikitaka kumwambia mtu wewe ndio hichi hapa, hiki kidole ndio kinamuita baby, baby come on baby mwa. Sasa Simba akishinda mechi, naomba hiki kidole changu cha shahada wachukue mkasi wachomeke kacha, wakikate shwa shwa, William Koro ndo akate. Nilikuwa nasemaje? Na serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotuletea amani, na mpaka leo tuna amani kwenye ligi, kuna amani. Watu wote hatujui vita inatupambania. Ikisikia Baba Rabiat kafanywa kitu cha kikatili kakatwa kidole, hilo swala isilingilie. Ila wakinikata cha kushoto iingilie.
Ila cha shahada.
Hapo isiingilie.
Unasema ya mandazi ndo wachezaji wote wa Simba.
Hapa kuna Shabarara, kuna Kibu Dennis, vile vyote viko hapa. Wachezaji wa Simba wote ni mandazi. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba washabiki wa Simba wote wawe mbilikimu, alafu wa Yanga wote wawe warefu. Naipenda Yanga kuliko mamangu mzazi aliyenizaa akanitoa tumboni. Ukweli tani wadanganya nyinyi wakati Mungu anaona. Mama mimi kanipa nini?
Kama unaipenda Yanga
Narudia tena, nimesoma. Mama yangu aliyoniweka tumboni kaenda leba, nimemnyea mama yangu. Nani kama mama? Mama Mungu wa pili. Nadhibitisha kwenye vyombo vya habari. Naipenda Yanga kuliko mama yangu mzazi aliyenizaa, alafu wa pili mama. Alafu wa pili mke wangu ni wa 9. Kuliko Yanga kufa, bora mke wangu afariki kabisa.
kuliko Yanga kufa.
Kuliko Yanga kufungwa, ni bora mke wangu afariki kazike. Yanga nitaipata nyingine, lakini mke wako wengi. Baba Rabiat.
Asante sana bwana Shetani.
Yeah, hii ndo Yanga. Furahini wana Yanga kupata mtu kama mimi. Na hata tokea kama mimi, mimi ndo wa kwanza shabiki ambao nafanya vimweka. Shetani, shetani Baba Rabiat.
Shetani wa Yanga.
Baba Rabiat.
Tiketi nasikia mmegawa bure bwana.
No. Tiketi tumenunua zimeisha. Tiketi, unajua kwa nini sijanywa makwapa? Nitawaonesha baada ya mechi kuisha. Tayari nishamaliza.
Shamaliza huko.
Tayari sitaki kuongea. Nishamaliza.
Mechi ishaisha tarehe 8.
Hiyo ishaisha leo nampika mtu chuma hizi. Hii mechi leo nisipofunga, naomba klipu tembee. Nitatembea utupu wa mnyama kutoka hapa mpaka nyumbani, na nitapokuwa napita washabiki wa Simba wanipige fimbo. Na serikali hilo swala silingilie, sinipeleke Mirembe kwamba Baba Rabi atichize. Nitatembea uchi wa mnyama kwenye zebra tena tena huku nacheza tarabu ya nani ya Dija Kopa. Koma Koma kunifuatilia, nina mume wangu ndani, nani asiyemjua tena? Koma ukipiga deki miziwa inasimama, unabusu na sindilia tena, naicheza nikiwa utupu wa mnyama. Leo hii mechi nikishindwa na serikali, swala hili silingilie, sinipeleke Mirembe, nina akili timamu, na nisipotimiza ahadi wanikate kichwa changu.
Eh?
Hey, nikatwe kichwa changu afu hicho kichwa kipelekwe kwenye samaki.
Kata kichwa.
Mimi ni Yanga. Hii ndio Yanga, Yanga raha. Ndugu mwandishi wa habari, unaona watu wote Tanzania tunadaiwa mikopo, wanadaiwa kausha damu, mabebi wanatuuzi hata 50,000 na kwenda kunywa bia tu, lakini da Yanga Afrika kwenye simu inakushuza tu, na wangu unaanza kuflash ubongo. Mayele, injinia, mguu mmoja wa Aziz Ki unavyopiga faulu. Nini tena? Yanga imekuwa raha kuliko hata mambo yale, sitaki kusema.
Basi.
Basi inatosha.
Inatosha. Hadi ulizoweka zinatosha. Anasema kwa wenu, kwenu wapi?
Mimi ni mtu wa Zanzibar, lakini babangu amekulia Kigoma. Yeah, nimesoma niko safi yani. Hii ndo Yanga. Wana Yanga, hii ndo Yanga. Furahini bana. Yeah.
Enjoy.
Tuna enjoy.
Ndio. Hebu onyeshe manjonjo kidogo hapo shetani bwana.
Nyimbo.
Onyeshe manjonjo kidogo watu wa ubaya ubwela kule.
Yeah, ubaya ubwela. Chia. Kwanza mapenzi safari, ujana ni maji ya moto. Yanga inafunga mengi. Pili kuna Aziz Ki akipiga faulu wanaogopa, afu ukija kuangalia kashabarara kana uma kana uma kana uma kana uma. Oh, makipa wote wa Simba ni sawa na mkono mmoja wa Diarra. Ngororo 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 ngororo. Hii ndio Yanga.
Bwana alikuwa ni shabiki wa Yanga. Bwana shetani wa Yanga huyu hapa amefanya mambo yake na ametia ahadi nyingi sana kuelekea tarehe 8 kama Yanga ikifungwa atakatwa kidole cha shahada, lakini pia leo wakifungwa Yanga hapa kwenye Yanga Day atatembea uchi. Utatimiza hizi ahadi?
Narudia tena, nisipotembea uchi wa mnyama, washabiki wa Simba wa Manzese mtaponiona nivueni nguo kwa nguvu. Serikali naomba hili swala msilingilie, msilingilie kabisa. Nisipotembea uchi wa mnyama, hii haitatokea. Leo huyu mtu anapigwa goli 4 kwa Mkapa.
Hatoki mtu.
Hapa ni atoki mtu, hii ndio Yanga. Wewe unamuona mpaka injinia alipiga namba 9 salifunga. Injinia akiamua naye anacheza. Yaani mpaka sisi washabiki tunacheza boli. Tuko sawa ndugu mwana. Mimi sitaki muongea mengi na raha bana.
Pole bana kakaangu.